Mwaka 2017 tulipokuwa tumetolewa gerezani, tunapelekwa kwenye kesi yetu ile kesi bandia ya Zanzibar ya uongo pia. Tulipokuwa Central, alipita afisa mmoja, yale maneno kwa kweli ilibidi ni ya hifadhi. Akasema, bwana, tumekukoseni mara hii, tumekukoseni, lakini mtakapotoka nje kwa kweli tutamalizana huko huko. Haya maneno yalisemwa toka mwaka 2017, sisi tunaelekea kwenye kesi Zanzibar. Ananiambia mimi na Sheikh Mselem alikuwepo. Kaambia inshallah bwana, Allah atatujalia tusifike huko. Sasa na mimi napata mialiko tofauti, na kwa kuwa niko huru napaswa kwenda kwenye mialiko. Ndio tunawashukuru Waislamu, hatuna la kufanya, hatuna la kuwalipa, na tunakwenda safari kama hizi. Kwa hiyo tuombeni dua, Allah atuhifadhi zaidi, ili sisi na Waislamu na vizazi vingine vineemeke na ile ilmu kubwa ambayo tumeichuma na kuipata tukiwa gerezani. Tumepata ilmu kubwa sana, kiasi ambacho ilmu tulioipata inatusahaulisha hata yale machungu ya gereza, kwa ile ilmu na kheri tulizozipata tukiwa gerezani. Sasa ikiwa mimi niloingia ninajua jua kidogo kidogo, nakwambia nimepata ilmu kubwa, aliyekuwa hajui kasoma kiwango gani? Hivi nimealikwa, nitakuweko Tanga si muda mrefu, pengine Jumamosi nitakuweko Tanga kesho inshallah. Sijui nitafika saa ngapi, Allah atupeleke salama. Kwa hiyo nakuombeni, tuombeni dua, tuombeni dua na tuiombee dua nchi yetu. Allah azidishe imani na viongozi wetu Allah awazidishe kupata uadilifu na ihsani. Ili ni jambo kubwa sana alilomalizia imamu hapa, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Haya ni mawaidha ya Mwenyezi Mungu, anatuwaidhi sisi. Mawaidha haya yako kwenye Surat Yunus aya ya 91 kama sikosei. Mawaidha haya alhamdulillah tunaona kivitendo yanafanyiwa kazi kwa upande wa uongozi wa serikali, wanakimbilia uadilifu na ihsan na itai dhil qurba, wanakimbilia, wanaelekea mwelekeo huo wa kheri. Tuwaombee dua. Niliwahi kuambia kule Zanzibar, yani Imam Ahmad bin Hanbal kama sikosei, manake chache wa vitabu na mitihani mingine tofauti, alifika pahali akasema kuwa lau kama ningelipewa mimi dua mustajaba mmoja, la ja'altuha lisultan, ngelijalia dua hiyo ya kheri imsibu, impate yule aliyekuwa kiongozi wa nchi, ili uadilifu uonekane kwenye ardhi. Amirul Mu'minin Umar bin Abdul Aziz aliishi miaka miwili, sidhani kama alizidi, lakini palipatikana baraka kubwa, ilikusanywa zaka mpaka inatafutiwa wapi ipelekwe.
Allah.
Shekhe Rosaganya, alhamdulillah, bahithi mkubwa, Allah mzidishe kheri, naye hapa atakuandalieni akuchambulieni haya, sie tunapita njia tu. Uadilifu jinsi unavotia baraka kwenye nchi, uadilifu unatia baraka kwenye nchi, nyoyo zinafunguka, mfanyabiashara anahisi kheri hapa, bismillah, anakimbilia. Lakini dhulma na kiza kikitanda katika eneo, basi baraka inapotea, kila kitu unakuwa ni mtihani mtupu. Hata kama mfanyabiashara atafika pahali atasema, bwana, mimi kwa sasa hivi bora nitizame tu hali itakuwaje. Kwa hiyo tuwaombee uadilifu, na uadilifu umeanza kuoneshwa wazi kabisa, kinyume na vile labda wanavyotaka kulazimisha watu kuona labda uadilifu huu walilengwa watu fulani. La, tunashuhudia mambo haya yanavyoendelea.
Panasawazishwa makosa mengi sana yaliyojiri huko nyuma, dhulma nyingi sana zilizojiri huko nyuma. Tuzidi kuomba Mwenyezi Mungu atandike uadilifu. Uadilifu na kheri ndio unaleta amani katika eneo husika, na amani ndiyo kimbilio letu sie sote. Sote tunatamani hivyo, tuishi kwa utulivu. Kuwaombea dua kutasababisha hata ule wakati ambao mzito unaowakabili, ambao ndio mimi ninautizama na sio wakati huu. Wakati huu unakuwa ni mwepesi kufanya uadilifu, labda wewe mwenyewe umekusudia kudhulumu tu, lakini kuna kuja wakati ambao unakuwa ni mgumu. Kwa hiyo tuombe dua sana wakati huu na kwa ajili ya wakati huo mgumu. Kama unavyoona mwanadamu anapita kwenye vipindi vigumu na vizito na vyepesi, na vile vile mfumo wa kiserikali nao unapita hivyo hivyo kwenye vipindi vigumu, vyepesi, vizito, vya kutisha, ndio inavyokuwa. Kwa hiyo tunakushukuruni sana, tukithirishe kuomba dua, tukithirishe kuleta shukrani, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema kubwa ambazo ametupa. Inshallah kama Mwenyezi Mungu atanijalia hatua na hali itaruhusu, basi inshallah labda Ijumaa ijayo nikiwepo labda msikiti wa Kichangani, naweza nikakupeni zawadi japo kidogo ya kuondoka nayo inshallah. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.